Mimi karibu jina langu na Lastborn, tupige na story namna ameiona anavyoona kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Lastborn, tuko vizuri?
Fresh kabisa ndugu yangu, kwema?
Mungu ni mwema.
Fresh kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunasubiri kesho papambazuke inshallah, panapo majaliwa tunaenda kumkanda mai wetu mara ya 5 mfululizo. Tulianza kuwapiga 5 kwenye dabi ya Kariakoo ya Novemba 5, kesho tunaenda kuwapiga 5 ikiwa na maana ya ushindi mara 5 mfululizo. Kwa hiyo kesho kuna mkono mwingine, na usiwe surprised kuja kumuona Sheria Ngoi msimu unaokuja akitoa ile mkono wa kwenye mechi moja akiweka mikono ya kwenye mechi 5. Sasa hiyo ataiweka vipi mimi sijui, hiyo tunamwachia mbunifu Sheria Ngoi.
Unadhani Simba watakubali kwa kibonde?
Sasa issue sio kukubali. Issue unaweza kupishana na Yanga Afrika, unaliweza lile batu la dakika 90 dhidi ya viungo wa Yanga, dhidi ya mastriker wa Yanga, dhidi ya beki wa Yanga, dhidi ya mlinda mlango kama Djigui Diarra. Kwa hiyo nadhani unaweza ukataka kweli fine kushindana na Yanga, na timu zote ligi kuu ya NBC zimetaka kushindana na Yanga, zilizoshinda zimeshinda, ambazo hazikushinda hazikuweza kushinda. Kwa hiyo shida sio kushindana, kwa sababu mechi yote ya ligi kuu ya NBC inapoanza inakuwa ina ushindani, ila the more dakika zinavyozidi kwenda ushindani unakuwa unajitenga, maji na mafuta yanajitenga. Kwa hiyo shida sio wao kuja kukataa huo uteja. Je, wanaweza namna ya kuufuta uteja? Kwa hiyo hilo ndo nikwambie kitu ambacho hawawezi. Kwa aina kikosi chao kaukani kuvae ile wachezaji waamuzi wanawaonea huruma, kwa sababu kuna mechi ambayo unaona Ngoma amemaliza vipi dakika 90 bila kadi nyekundu, Kagoma amemaliza vipi dakika 90 bila kadi ya njano. Kwa hiyo zile aina ya mechi za kaukani kuvae zitawaponza. Wanaenda kucheza na Yanga ambayo iko solid compacted. Wanaenda kukutana na Yanga wakati ambapo tunataka kutetea taji letu. Kwa hiyo tegemea tu kesho kuona maafa yakiwakuta. Zinaweza zisifike 5 kama za Novemba 5, lakini 2+ ni uhakika. Sasa hizi kwa unacheza na Yanga Afrika lazima ujihakikishie kwamba unaenda kupigwa 2+. Kwa hiyo kesho waje wamejipanga kuanzia golini mpaka kwa mshambuliaji wao wa mwisho. Tunaona maneno ni mengi mtaani, sijui sasa hizi wako vizuri. Si mnasema wako vizuri na wako ready kucheza dhidi ya Yanga. Kesho waje uwanjani tukutane.
Elia Mpanzu kama gari limewaka vile.
Unaposema gari la Elie Mpanzu limewaka, mimi nitakwambia Yanga Afrika hata Ikangalombo gari limewaka. Nitakwambia mtu kama Max Nzengeli gari limewaka. Nitakwambia mtu kama Khalid Aucho gari limewaka. Mimi nadhani watu wengi mmeweka discussion za Mpanzu ataenda kutuvuruga vuruga kwenye flanks zetu za pembeni. Lakini kuhakikishie ndugu yangu Ali Mzuri, kazi ya kumkaba Elie Mpanzu wala hatujampa yule Israel, wala hatujampa Shedrack Isaka Boka Mede Mede. Mpanzu tunamalizana naye juu kwa daktari wa mpira Dr. Khalid Aucho. Kwa hiyo hizo expectations zetu sijui atapita hapa ataenda hapa hazipo. Yaani kama unafikiri kama Mpanzu ataenda kufurukuta, at least hata Kibu Dennis anakuwa anatusumbua sumbua kwenye dabi. Elie Mpanzu ni mchezaji kama mchezaji mwingine. Tushakaba Simba yenye Chama, Miquissone, Morrison hawajapata hata shoot on target kipindi cha kwanza kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo. Sasa Elie Mpanzu ni nani? Elie Mpanzu ameshacheza karibu mechi 10 tokea amekuja Simba. Ana magoli sijui ni mawili na assist 2. Angekuwa ni mshambuliaji wa kutisha au ni winga wa kutisha, namba zake zingekuwa zinaongea. Na hapo alikuwa anakutana na ma fullback wa kawaida kawaida kwenye ligi kuu ya NBC, ma fullback wa Coastal Union, fullback wa Tanzania Prison, fullback sijui unakuta wa timu gani Singida, hajacheza bado na Yanga Afrika. Kuna wachezaji namba zao zinatisha. Jonathan Sowah amekuja dirisha dogo, sasa hizi ana goli 7 kwenye mechi 7. Mtu kama nani wa Ken Gold, Selman Bwezi, amekuja dirisha dogo, ana magoli karibu sasa hizi 6 sijui 5 na assist 1. Kwa hiyo hao ndio winga ambao wanacheza na wachezaji ambao wanacheza nafasi za mbele. Kama Yanga naenda kukutana nao sasa hizi naanza kuogopa. Namba za Elie Mpanzu hazijatofautiana na namba za Israel ambaye ameingia dirisha dogo. Israel ana assist 2, ana goli 1. Elie Mpanzu ana assist 2, ana goli 2. Huyo ni fullback, nimemcompare na winga. Sasa unaenda vipi kwenye dabi ya Kariakoo unamuogopa Mpanzu? Mimi nadhani ni dabi ambayo watakuja kutaka kupishana na Yanga, na unapotaka kupishana na Yanga unatengeneza disaster kwenye kikosi chako. Kwa sababu ukumbuke kwenye Simba timu nzima wapigania timu ni wawili, ni Zimbwe na Kapombe. Na linapokuja swala la dabi ya Kariakoo wale majamaa wanakuwa wamejiandaa vilivyo. Sasa dabi ya kesho tegemea kumuona Zimbwe asipopanda wala Kapombe wapande, kwa sababu wanajua kufungwa na Yanga ni threats kwao. Kwa hiyo tatizo la Zimbwe na Kapombe kubaki nyuma, Elie Mpanzu atakuwa anakosa mawasiliano ya kupokea mipira, Kibu Dennis atakuwa anahangaika kuitafuta mwenyewe, akiipata inapokwa na beki wa Yanga. Kwa hiyo tegemea kuona dabi ambao watu wanaenda kuteseka. Ndio maana nakwambia kama Khalid Aucho ataamka kwenye best yake, hakuna matokeo mengine mapya ya kutisha kwenye dabi ya Kariakoo. Clean sheet wanaweza wakaiharibu kwa sababu Diarra hajawa na trend nzuri, lakini swala la Yanga kupata ushindi ni inevitable, halikwepeki. Wametaja wachezaji wengi hapa kuelekea dabi ya Kariakoo, kama unavyomtaja Elie Mpanzu, yuko mtu kama Kibu Dennis anatajwa kwa mengi, lakini Swafiki unaenda kuongea na nani?
Namna ambavyo anaiona dabi ya Kariakoo, lakini kubwa zaidi amepokeaje taarifa inayotembea mitandaoni kuhusiana na afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe kufungiwa miaka 2 kujihusisha na mpira wa miguu. Ricardo, tuko vizuri?
Tuko vizuri sana, tuko vizuri.
Chungu cha sita cha tano.
Leo mimi wasihesabu mara nyingi kwa sababu mimi ni mtu ambaye nafunga tu. Unajua kuhesabu maana yake unataka Ramadhani imalizike. Sasa mimi si miongoni mwa kutaka ishi. Mimi miongoni mwa kutaka Ramadhani endelee kubaki. Kwa hiyo mimi si hesabu viungo. Ali mimi mtu ambaye nafunga tu.
Tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo, lakini dabi imekuwa ni ya tofauti sana. Hatuoni ile shamra shamra kama tulivyokuwa tunazoea kwenye dabi nyingine, lakini pia tukimwona hata rais wa Yanga yuko busy na mashindano ya Ramadhani Cup, yani mambo yamekuwa ni mengi sana kuliko mchezo wenyewe. Hii inaondoa ile ladha ya dabi.
Unajua kuna wakati sio kila mchezo unatakiwa makelele. Mwanzo alikuwa anapiga makelele kwa sababu ya nafikiri kila aliyekuwa anahusika na mchezo alikuwa anajaza uwanja kwa mdomo, yani anapiga makelele mradi watu yani hiyo mechi yao husika wajaze uwanja maana wapate mapato. Lakini kwa siku imekuwa na athari sasa kwa kila ambaye anakuja anayepiga domo, kwa siku ile mechi inakuwa ngumu kwa upande wake. Yani kila anaelezea nakwambia anaitia ugumu ule mchezo kwa upande wake. Kwa Simba wanakuwa wanafungwa, kwa Yanga sometimes wakapata sare, sio nzuri. Kwa nafikiri na ukiangalia mchezo huu wa kesho ni mchezo ambao unakwenda kuamua nani awe bingwa, kwa sababu kwa ushindi wa Yanga pointi 4, ushindi kwa Simba pointi 2, anaongoza ligi. Draw bado ana advantage nani? Yanga. Kwa hiyo kilichobaki hapo ni kushinda michezo yake iliyobakia, kwa sababu Yanga kidraw na nani? Na Simba, maana yake itabaki pointi ile moja, alafu ana game 7 zinabaki mkononi. Katika 7 hizo ana game si 3 si mkoani, 3 ama 2. Sababu zote anacheza Dar es Salaam. Mchezo na Azam unakuwa 4 baada ya mwisho. Kwa maana ana nafasi ya ile pointi yake moja kushikilia mpaka finali game. Kwa ukiangalia kifupi mchezo wa kesho una umuhimu sana. Yaani una umuhimu kwa Yanga, hiyo una umuhimu sana kwa Simba. Kwa lazima onyesha mind game ile, upange mkakati ambao sio makelele, wa kimya kimya. Ndio unakuta kila mtu sasa anamchungulia mwenzie. Na hata anapozungumza anazungumza kwa heshima. Sio ile nitakupiga mia. Je, hakuna hiyo sababu mtu anaangalia, sababu washafanya sana watu, ashafanya Ahmed hiyo, kila kifanya mwisho siku anadundwa yeye. Ashafanya jeulizo akapigwa 5, ashafanya hiyo akapigwa kidude, ashafanya akapigwa mfululizo mara 4 hapa. Wafikiri huo mdomo na nguvu ya kuongea ndio wapi? Njoo nzuri. Huku Yanga nako kuna game walishazifanya hivyo kama hivyo kuzungumza, tutakupigia tena 5, mwisho nashinda 1. Na ugumu wanauona wa mchezo. Kwa mfano kama mchezo ule wa mwisho wa ligi, unaona kabisa Yanga ile game jinsi ilivyokuwa ngumu kwa upande wake, lakini quality kama mpaka akapata alama 3. Kwa hiyo wanajua nini kinakuwa baada ya kuwa wao wanazungumza. Kwa sasa hivi acha hivyo, kuna mechi pia Yanga shie kufungwa 2-2. Kwa mazungumzo kama hayo mpaka wenyewe kwa wenyewe wakaanza kujibizishana kwamba tumekosea, tumefanya mechi imekuwa ngumu kwa sababu tumeongea maneno ambayo tumewapa nguvu mashabiki wa, yani wachezaji wao, hasira, jazba. Tunaona bwana, kwa sasa hivi wana bora kila mtu ajiandae kimbinu, kimya kimya, pitch ya dakika 90 ndo ikaamue nini, nani azungumze.
Kibu Dennis Prosper amekuwa na mchezo bora sana anapofika kwenye dabi ya Kariakoo. Na ndio mchezaji ambaye anaumiza kichwa sana defense Young Africans. Kwako unamtazamaje kuelekea katika mchezo huu?
Kibu kama mfuatilia vizuri dhidi ya Yanga, si tu akiwa Simba, toka akiwa Mbeya City. Ufuatilia vizuri Kibu, mechi ya kwanza namuona Kibu dhidi ya Yanga na Mbeya City hapa Dar es Salaam hapa. Na aliwasumbua sana hapa hapa kwa Mkapa hapa. Aliwasumbua sana hapa. Mechi nyingine mpaka anakwenda kule Mbeya pia amekuwa na nyakati nzuri dhidi ya Yanga, sio tu akiwa Simba, toka akiwa wapi, yuko Mbeya City. Mchezaji ambaye ni mzuri, ana nguvu. Na kwa nini anakuwa anafanikiwa Kibu Dennis? Kwa sababu huwa anajitoa. Unajua kwenye football kipaji pekee hakichezi. Kwenye football kipaji na jitihada lazima iwepo. Yaani hata kama hata unapopiga chenga, usipige chenga kitaalamu. Piga chenga utaalamu ndani yake, sisi sema ile lugha ya kitaa na usambaa ndani yake. Yaani maana vurugu ndio iwepo ndani yake. Sasa Kibu amekuwa ni mtu wa namna hiyo. Yaani yeye achezei taaluma, achezei kipaji, achezei jitihada. Sasa Jitihada yake ile huwa inawapa wakati mgumu sana walinzi, sababu ni mtu ambaye kwanza ukiwa nao atakupush na akiwa nao anakupush. Yani sehemu ya kuingia anaingia, sehemu ya kupiga anapiga. Ni mtu ambaye ni ana ule ufundi, sema sio tani hivi afanye, ana hivyo vitu, yupo direct football. Ndio maana unapocheza mechi ngumu yote na ukiwa uko vile always lazima ufanye vizuri. Ndio maana unakuta ana asilimia kubwa sana Kibu Denis dhidi ya Yanga. Ukiangalia rate yake ile ni mechi chache sana labda toka amecheza chini ya kiwango, zote anacheza vizuri kwa sababu ya hicho ambacho alichonacho.
Arajiga Pirato amekabidhiwa tena dabi ikiwa ni dabi yake ya tatu. Amechezesha dabi ya Yanga na Azam, Simba na Azam, sasa anaenda kuchezesha dabi ya Kariakoo. Kuna doubt yote kwenye performance ya Arajiga?
Ni mwamuzi mzuri sana kwa kipindi hichi. Mwamuzi mzuri, ana maamuzi sahihi. Ile sasa hayo mengine ni maamuzi ya kibinadamu. Shaba mzuri eh. Anasema kila mwanadamu ni mkosefu. Hakuna mwanadamu ambaye atakuwa sahihi. Sio tu kwenye maisha tunaishi. Kwenye kila jambo ukiona mwanadamu anashiriki, lazima atakosea. Iwe mpira atakosea, iwe kwenye kazini atakosea. Kila sehemu. Ndio maana imewekwa hapo, kullu binadamu khataya. Kila mwanadamu ni mkosefu. Ila mbora wa wote ni yule ambaye atakayeomba msamaha. Huyo ndio mbora. Huyo ndio mwanadamu bora siku zote. Kwa hata anavyoona hisi wewe. Kwa hiyo mapungufu yapo, si ndio? Makosa yapo. Lakini haimaanishi upungufu wake na makosa yake ndio akaondoa ubora wake. Ndio maamuzi bora katika kipindi hichi. Sasa na mechi kama hizi lazima achezeshe waamuzi bora, kwa sababu waamuzi wengi washapewa mechi kama hizi zimetokea pwani, lakini kapewa mchezo na ameweza kumudu. Na sio tu Simba na Yanga, hata Kinga Azam mechi nyingi sana kuchezesha huwa anazimudu. Makosa yake wewe utayaona baada ya, sio pale pale. Unajua kuna mtu pale pale tu kashakuwa gumzo. Mechi dakika 20 tu tayari uko mtandaoni kashafanyaje? Lakini baada ya mechi kumalizika watu wamesherehekea, wewe shughuli imeisha, ndio watu wanaanza kutafuta tena, kumbe ilikuwa foul. Mapa alishika aliacha. Shamba nzuri ni makosa ambayo ni yake, ukisikia ya kibinadamu ndio yale, sio ya makusudi. Kwa hiyo nafikiri ataumudu mchezo. Hivi vingine vinavyofanyika hivi ni kutoana katika, unajua kuna kazi kutoka kwenye reli tunataka Unajua na Simba na Yanga wako namna hiyo. Kuna muda wanaandaa content ambao watu mtakuwa busy nayo, afu wao mambo mengine yaendelee. Pengine labda mazugu labda watasenda kwa msende kwa wataalamu, kwa hiyo kumbe content ya hatumtaki yule refa, nyinyi mtaanza wewe kumbe tu wao wanafanya mambo yao kimya kimya. Kwa hiyo nafikiri ataumudu mchezo, na sio ataumudu, kashamudu michezo mingi sana ya Simba na Yanga. Na sidhani kwamba kuna kama katika mechi 10 alizochezesha basi inaweza ni mechi moja ama mbili ndio ambazo walizolalamikiwa. Lakini kikubwa zaidi wao walichokilalamikia sio maamuzi mabovu, kwamba wao walicholalamikia kwamba hajawahi kupata matokeo mechi dhidi ya Yanga refa akiwa Arajiga. Sasa huo sio hiyo yenyewe Arajiga au yenyewe wabovu. Kuna wakati inabidi uangalie tena ubovu wako, usiangalie sababu. Na mara nyingi kwenye maisha kutafuta sababu tu hutafanikiwa. Tazama kasoro yako wewe, kwa nini nimefungwa? Hiyo ndio wanao wazungu. Wazungu wakifungwa wasemi tu refa ni wachache sana. Na masuala refa wazungu wataachia waamuzi. Sio nzuri au ni makocha wachache sana anaweza kulalamikia waamuzi. Tena baada ya kuona sasa hana budi, kashazidiwa huko, ana jinsi itabidi za kufanya alalamiki. Lakini wengi wanaangalia wapi ambapo tulipoteleza ili tufanyie masahisho baadaye tuweze kuwa bora zaidi. Kwa sidhani Simba kwamba labda masahisho yao eti ni marefa ndio wamewafungisha katika hizi mechi nne mfululizo. Sio marefa, ni wao waangalie game approach yao, nini wafanye ili waweze kupata matokeo dhidi ya Yanga. Cha kwanza ni kuheshimu tu Yanga, kujua kama Yanga wana quality, wana ubora. Wasiende na akili zao za kitoto, wasijiongopee. Yanga na quality, wana ubora. Kwa hiyo waangalie game approach yao ipi ambayo itawapa manufaa ya wao kupata pointi 3, sio kulalamikia waamuzi.
Ricardo, turejee kwenye kibano. Tumeona Haji Manara alifungiwa miaka